Oh yeah, mrembo huyu hapa bwana anaitwa Jasmine, alikuwa akifanya jogging asubuhi. Sasa upande wa pili wa kona ambao Jasmine anatokea, alitokea mshikaji mmoja anaitwa Nathan. Nathan alikuwa akiongea na simu huku akiendesha, na hapo ndipo ilibaki chupu chupu amgonge Jasmine na gari lake. Aliamua kushuka na kwenda kumwomba radhi bimdada, akimwambia samahani, sikukuona bwana, naomba nisamehe. Sasa bimdada huyu kutokana na mshtuko mkubwa aliopata akazimia pale pale, yaani kama movie la Kihindi hivi. Mwamba kambeba bimdada na kumpeleka mpaka hospitali. Baada ya kutoka hospitali akamrudisha mpaka kwake. Nathan akamwambia Jasmine kwamba uko sawa, daktari amesema ulipata mshtuko mdogo tu. Mshikaji kamsaidia mdada, lakini bahati mbaya bado hawajafahamiana majina. Mdada akajitambulisha, mimi naitwa Jasmine, lakini rafiki zangu wananiita Jazz. Mshikaji naye akasema mimi naitwa Nathaniel, lakini rafiki zangu wananiita Nathan. Walikodoleana sana macho, yani kwamba kuna kitu kinaendelea katikati yao. Kwa kuwa Nathan alikuwa akielekea kazini, basi ilimpasa aondoke ili awahi kazini, lakini alimwahidi binti huyu kwamba akitoka kazini atapita kuangalia anaendeleaje na hali yake. Sasa Jasmine akawa anampa story rafiki yake kile kilichomkuta, lakini rafiki yake akawa anashangaa ilikuwaje yeye akamruhusu mtu ambaye hamfahamu kuingia ndani ya nyumba yake. Jasmine akasema hapana, huyu mshikaji ni mshikaji mwema, ni gentleman, hawezi kunifanya kitu chochote kibaya hata kama ni mtu ambaye simfahamu kabisa. Rafiki yake akamwambia kuwa makini, kumleta mtu ambaye humfahamu vizuri nyumbani kwako ni jambo la hatari sana. Sasa tukija kazini kwa bwana Nathan, bosi wake akaja kumtambulisha mgeni fulani. Na mgeni huyo ni nani? Mgeni huyo ni Jasmine. Mshikaji akawa anatoa macho tu. Bosi wake akamtambulisha kwamba huyu ni mtu ambaye tumempa kazi ya kufanya matangazo kwa ajili ya bidhaa zetu tunazofanya hapa kwetu. Bosi wake aliwatambulisha wote wawili bila ya kujua kwamba wawili hawa tayari wanafahamiana. Baada ya bosi huyo kuondoka, wakaanza kupiga story. Bimdada akamuuliza, mbona uliniambia unakuja na huja tena? Mshikaji akaleta visingizio, hapana bwana, nilipasahau kwako, alafu pia sikuchukua hata namba yako, kwa hiyo nilipotea nyumba, siwezi kuja nyumba ambayo siifahamu vizuri. Walipiga stori mbili tatu na wakaenda wote kula lunch. Baada ya lunch, mshikaji akamsindikiza mdada mpaka kwake ili apafahamu vizuri. Wakaagana, siku ikaisha. Mshikaji alivyorudi nyumbani akawa anakunywa chai huku anaangalia PC yake. Si akafungua picha za bimdada katika social media zake, akaanza kumzumu vizuri. Mshikaji inaonekana kwamba kaanza kumpenda penda huyu dada. Na ndio maana siku iliyofuata akaamua kwenda kumfuata bimdada mpaka kwake. Bimdada akashtuka, imekuwaje umekuja mpaka kwangu lakini hujanipigia simu? Nilijua utakuja ofisini kwetu, kwa nikaona ni vyema nikupitie ili twende sote. Bimdada akasema hapana, hutakiwi kuja kwangu bila kutoa taarifa. Jasmine alimaindi sana kwamba kwa nini jamaa ameenda kwake bila hata kumpa taarifa. Nathan aliomba radhi na kuondoka zake. Jasmine kwa hasira akabamiza mlango nyuma yake. Wakati Nathan yupo kazini, Jasmine akaingia ofisini kwake. Wakapiga stori mbili tatu kuhusu mambo ya kazi. Lakini baadaye wakati Jasmine anataka kuondoka, akasita na kugeuka. Akamwambia Nathan, sikukuongelesha vizuri wakati umekuja kwangu asubuhi. Sijaamka vizuri leo, naomba nisamehe. Mimi siko hivyo. Nathan akasema hapana, ni kosa langu, usijali, yameisha hayo. Nathan kachanganyikiwa sana na Jasmine kiasi cha kwamba usiku anashindwa kulala vizuri, akikodolea macho tu picha zake. Sasa wakati wapo location wanashuti matangazo yao, Jasmine akawa anamfuata Nathan ili waongee jambo, lakini mshikaji ni kama hakumuona bimdada huyo, akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Alisi kafanyiwa kusudi, alichukia sana, lakini akaamua tuendelee na kazi zake. Baada ya kufanya kazi, alirudi nyumbani kwake akiwa amechoka, yuko hoi kweli kweli, akawa amejilaza, ameinamisha kichwa chake kwa nyuma. Alivyoingia rafiki yake alishtuka na kupiga makelele. Rafiki yake akasema, nini, mbona unashtuka sana? Akasema, umenitisha bwana, mimi nilijua ushaondoka. Hapana, sijaondoka, nipo. Wakaanza kupiga story mbili tatu. Jasmine akamwambia rafiki yake kwamba siku ya leo wakati wapo location alijaribu kwenda kuongea na Nathan, lakini Nathan ni kama alimpotezea hivi. Aliingia kwenye gari lake na kuondoka. Jambo hilo alikumfurahisha sana Jasmine, lilimchukiza sana. Sasa rafiki yake akawa anamuuliza, sasa kwa nini unahofu sana na huyu mshikaji? Kwani amekupa nini? Au unampenda nini? Akasema hamna, simpendi, ila huyu mshikaji kuna kitu anacho, mimi sielewi kwa nini, ila kuna kitu anacho. Wakati wakipiga story wakasikia mlango unagongwa, ndipo Jasmine akainuka kwenda kuangalia ni mtu gani huyu ambaye anakuja kwake muda kama huu. Guess who? Ni Nathan bwana. Mshikaji aliingia na kuanza kumpa story kwamba samahani bwana, nilienda kukununulia lunch, lakini wakati nimerudi nikaambiwa kwamba uliondoka bila kumuaga mtu yoyote, na ndipo nikaamua nikuletee lunch yako mpaka hapa kwako. Shika, ni hiki tu nimekuja kukuletea. Sasa wakati jamaa anataka kuondoka, ndipo akamwambia hamna, usiondoke kwanza, naomba nikutambulishe rafiki yangu, huyu hapa anaitwa Ada. Walitambulishana pale. Baada ya hapo wakaanza kukaa na kupiga story. Jasmine akamwambia rafiki yake, naomba uende chumbani, usije ukaniharibia mambo hapa.
Ada aliondoka na kwenda zake chumbani kwake. Walikaa wawili tu wakipiga story huku wakiangaliana kweli kweli. Baada ya muda fulani kwenda, Nathan akabidi amuage Jasmine kumwambia kwamba sasa hivi ni saa 3 usiku, muda umeenda sana, naomba niende. Jasmine hakuamini, he, kumbe tumekaa muda mrefu kiasi hicho. Basi Jasmine akamsindikiza Nathan na Nathan akaondoka zake. Alipofika nyumbani, sio akaanza kupiga story. Si unazijua zile story za kata wewe, kata wewe. Ndio hizo bwana. Sasa baada ya kazi ambayo Jasmine alikuwa ameitiwa katika kampuni ya kina Nathan kuisha, walibaki wawili wakipongezana kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini kila mtu alivyoondoka, akabaki Nathan na Jasmine. Nathan akampa mwaliko Jasmine, akamwambia sasa sikia, naomba nikutoe dina, lakini dina hii nakualika nyumbani kwangu, naomba mimi nikupikie dina. Mshikaji anajua kupika kinoma, mpaka bimdada akamsifia. Walipiga stori nyingi sana. Na baada ya dina kuisha, Jasmine ikabidi aondoke na Nathan akamsindikiza. Mshikaji ni kama alikuwa hatamani bimdada huyo aondoke nyumbani kwake, ila alikosa neno la kumwambia, akamwacha ende zake na kumwaga. Sasa siku moja wakati Jasmine ameshika chupa ya wine pamoja na glasi, aliingia mwanaume mmoja anaitwa Cole. Huyu ni mchumba wake, lakini Jasmine alishtuka kinoma. Akamwambia kwa nini umeshtuka? Akasema mimi sikujua kama unakuja. Kwani kuna shida mimi kurudi nyumbani kwangu? Haina shida. Walikumbatiana na story nyingine zikaendelea. Sasa hii siku bwana, asubuhi Nathan akajibeba yeye pamoja na maua yake na vizawadi zawadi ili aende kamuona Jasmine. I say, si ndo hapo kakutana na mchumba wake. Punde si punde Jasmine naye akatoka ndani huku anamuitaita baby baby sijui nini na nini. Sasa ili kuzuga Nathan akabidi aongee tu, ah, samahani mzee, nilikosea nyumba, nimekosea nyumba. Kwa ikabidi aondoke na maua yake. Jasmine naye hakuongea lolote, alijifanya kama hamfahamu jamaa. Nathan ikabidi arudi nyumbani kwake pamoja na maua yake, anatia huruma. Kumbe bwana Jasmine hakumwambia lolote wala chochote kwamba yeye yuko tayari na mchumba. Hili jambo bwana hata Jasmine lilimpa mawazo sana, na ndio maana hata mchumba wake akijaribu kumkiskis anasema hapana, leo sina mudi, naomba niache. Akimuuliza kuna shida gani, anamwambia hapana, ni mambo ya kazi tu, nimechoka sana, sina mudi leo. Kuna hii siku Jasmine akabidi amfuate Nathan nyumbani kwake. Akamuuliza mbona nakupigia simu zangu upokee? Kosea nini? Mshikaji alimaindi sana, akamwambia kwa nini ulinificha kama una mchumba? Ulipanga kuniambia lini? Uone kama kuna kitu tulikuwa tunatengeneza mimi na wewe. Jasmine akamjibu kwamba mimi ninavutiwa kuwa karibu na wewe kwa sababu wewe unafanana vile vile na marehemu kakangu. Kwa hiyo nikikuona wewe unanikumbusha kakangu. Nathan akamwambia hapana, unanikosea. Mimi sio kaka yako na siwezi kuwa kaka yako. Jasmine akaongezea kwamba hakumwambia kwamba yeye tayari alikuwa na mchumba kwa sababu mchumba wake kazi anayoifanya inamlazimu asafiri mara kwa mara nje ya nchi. Nathan akamwambia hapana, mimi siko tayari kuwa rafiki yako tu. Naomba unipe chance. Mimi nataka kuwa zaidi ya rafiki yako, nataka kuwa mpenzi wako. Jasmine akamwambia hapana, mimi tayari nina mchumba, lakini ninapenda urafiki wetu. Mimi na wewe ni marafiki tayari. Naomba tubaki marafiki tu. Wakati Jasmine anataka kuondoka, Nathan alimfuata na kumlazimisha kumbusu. Jambo hilo lilimchanganya sana Jasmine, na hata alipofika nyumbani kwake kwa mpenzi wake ikamlazimu ananilie. Sasa bwana mchumba wake Jasmine akawa anarudi tena katika safari zake kama kawaida, huku Nathan anawaona kabisa kwamba mshikaji yule anaondoka zake, na hapo ndipo alipochukua nafasi yake na kumfuata Jasmine mpaka kwake. Akagonga hodi na kufunguliwa. Jasmine akamwambia, inakuwaje umekuja kati unaona mwanaume wangu ametoka sio muda mrefu, akirudi akikukuta itakuwaje? Akamwambia hapana, nimemwona kabeba mabegi yake, hawezi kurudi tena. Akamwambia sijaja kuleta shida kwako, nimekuja kuomba samahani, naomba unisamehe, nililazimisha kufanya kitu ambacho hukitaki. Mimi naona ni bora ulivyosema, tubaki kuwa marafiki tu. Sasa bwana Jasmine baada ya mchumba wake kuondoka tu, akaanza kuona maruerue ndani ya nyumba yake. Akawa anahisi kama kuna mtu anamwangalia na anamfuatilia. Kuna vitu akawa anasikia usiku haelewi, alikuwa akiogopa sana. Na hata kuna siku wakati amerudi nyumbani kwake, ghafla akakuta mlango wake uko wazi na yeye hajaufungua. Aliogopa sana akihisi ni majambazi wameingia nyumbani kwake. Hapo ndipo alipoamua kumpigia Nathan simu, akamwambia samahani, nahisi kuna mtu kavunja nyumba yangu, naomba uje unisaidie. Mshikaji aliingia na kuangalia akamwambia hapana, hapana kitu chochote, hakuna mtu ambaye yuko ndani, kuko salama, twende usiogope. Alikuwa akiogopa sana na ndio maana akaamua kutega kamera ndani ya nyumba yake, kwa sababu alianza kuhisi kuna mtu anamwangalia sana na kumfuatilia, asijue ni nani na anahitaji nini katika maisha yake. Lakini wakati ametega kamera, kumbe kuna mtu tayari ameshatega kamera na hatujui ni nani ambaye anamwangalia. Tunaweza tukahisi ni mchumba wake, lakini tuendelee kuangalia ni nani huyu.
Vituko viliendelea kutokea katika nyumba yake, akawa akiogopa sana kulala mwenyewe mpaka kuna siku ikabidi ampigie Nathan aje kwake ili ampe company, yeye ni muoga sana. Sasa kuna hii siku baada ya kutoka kazini, Nathan alimleta Jasmine nyumbani kwake, na hapo ndipo Jasmine akapiga kelele. Alitoka mshikaji mmoja ambaye sasa huyu alikuwa ameivamia nyumba hiyo.
Na alipoulizwa alikuwa anafanya nini, akaropoka na kusema Cole ndiye ambaye amenituma. Alinituma niweke kamera katika nyumba hii kwa sababu alihisi wewe ulikuwa unamchiti pamoja na Nathan. Baada ya kumbana, mshikaji huyu alisema pia kwamba Cole mchumba wa Jasmine anafanya shughuli haramu za kuuza viungo vya binadamu, lakini pia alikuwa amemtuma amue Nathan pamoja na Jasmine. Sasa siku hii bwana Cole alikuwa ametoka zake safari na arudi kwake. Alipokuja alikuta Nathan pamoja na Jasmine wametulia. Cole akauliza, huyu si ndio ule mshikaji ambaye alisema siku ile amesahau nyumba akakosea chumba, si ndio? Anafanya nini hapa? Kabla hajapata jibu lolote kutoka kwa Jasmine, polisi wawili walijitokeza na kumtia pingu na kuondoka naye. Kilichofuata, Jasmine aliona kabisa hayuko salama katika nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo Nathan alimshauri kwamba aende kuishi naye. Kwa hiyo wakaanza kuishi katika nyumba moja. Mambo hayo bwana. Lakini mwisho wa siku Jasmine siku moja alikuta diary ambayo ilikuwa imeandikwa kumuhusu yeye. Hapo ndipo alipogundua kwamba Nathan sio mtu mzuri. Nathan alikuwa ametega mitego yote na kumsingizia mchumba wake kuwa ni mtu anafanya misha haramu ili afungwe, ili yeye ampate Jasmine kiujanja. Lakini Jasmine baada ya kugundua hilo alikimbia haraka na kuwapigia simu polisi. Alirudi kwake. Lakini kabla polisi hawajaja, Nathan alikuwa tayari yupo. Akasema naomba simu hiyo, kwa kuwa simu hiyo ilikuwa na ushahidi wa mambo ambayo alikuwa kamfanyia Jasmine. Maana yake huyu jamaa alikuwa ametega hadi kamera ili amwangalie Jasmine. Walivutana sana, lakini kwa bahati nzuri Jasmine alimpiga na kitu kizito kichwani, Nathan akaanguka, na hapo hapo polisi wakaja na kumkamata. Kwa kuwa mchumba wake Jasmine alikuwa hana hatia akasingiziwa, alitoka huru akarudi kwa Jasmine. Na hapo ndipo wakaongea vizuri, wakapatana na wakasahau yaliyopita. Cole akapiga goti na kumvisha pete Jasmine ili waanze upya mahusiano yao. Walikumbatiana na movie yetu ikaishia hapo.